Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini umpe muda mpenzi wako kucommit pale mnapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba. Kwa nini utoe muda mwafaka wa mwanaume au mwanamke kucommit, kwamba ukipita muda fulani ukiona hajaingia kwenye yale mahusiano ya ndoa, ni bora ukatishe yale mahusiano. Kwa nini? Kuna mahusiano mengi ya watu wengi, wanawake na wanaume, yameenda muda mrefu, lakini baadaye hata hajaleta matunda na matokeo yake imekuwa ni mambo yasiyoeleweka. Sasa mimi leo nakufundisha kwa nini uweke deadline, kwa sababu usipoweka deadline haya mambo matatu yataweza kutokea. Kwa hiyo hizi ndo sababu kwa nini uweke deadline. Cha kwanza, lazima ujue kwamba siku zote wenzi wetu au wapenzi wetu wanapambana kuachilia kitu. Wao ni wanaume, wao ni wanawake, they always struggle to let it go. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza tuwe na mtu ambaye hataki kucommit kwenye maisha yetu, hataki kuwa serious na sisi, ila anakuwepo tu kwenye maisha yetu ni kwa sababu muda mwingine anapata anachokihitaji. Kwa hiyo muda mwingine kuachilia ni ngumu, lakini pia kujitoa ni ngumu. Kwa hiyo tunapoweka deadline, ina maana tunaweza tuwafanye wale watu ambao hawataki kujiweka na kucommit kwetu waanze kuchukua hatua na kujiweka. Kama ni ndoa, waoe au waolewe. Lakini cha pili, lazima tujue kwamba kadri tunavyopoteza muda wetu mwingi na wale watu, tutazidi kila wakati kujishikiza kwao. Nikiwa na maana gani? Yaani tunazidi kufanya attachment. Ndio maana unaweza ushangae sasa hivi una mtu ambaye haeleweki, hana mpango wa kuoa au kukuoa au kuolewa kwako, lakini kwa sababu ya muda mrefu uliopoteza naye, basi umetengeneza ule urafiki au ukaribu zaidi. Sasa kitu kile, kutengeneza urafiki au ukaribu zaidi kupitiza kwa mtu ambaye hana future na wewe, ni kama kutembea porini na haujavaa viatu. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani tumepotezewa muda wetu mwingi kwa kufanya attachment na watu ambao si sahihi. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa ni kwamba the longer you wait, the more you get attached to that man or to that woman. Kwa hiyo ile attachment kama haina matunda ya ndoa, ile attachment itakuja iache kovu kubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, kwa nini uweke deadline kwamba akipita muda fulani huyo mtu mwachilie? Ina maana ni kwa sababu kwamba kadri tunavyozidi kuwaweka karibu kwenye maisha yetu, ndo hivyo tunazidi kuleta uharibifu mkubwa, lakini pia na maudhi, kwamba the more we get attached or we turn to those people, the more we get damaged, the more we get disappointment. Nikiwa na maana gani? Maumivu leo ulionayo, maudhi unayopitia ni kwa sababu kuna mtu ambaye kihalisia alikuwa hafai kuendelea kuwa na wewe, lakini kwa sababu ya kuzidi kumvumilia, kumshikilia, kumweka karibu yako, kuenda naye, ndo mpaka leo unaumia. Kwa hiyo the more unazidi kumweka mtu kwenye maisha yako na hana future na wewe, ndo the more unazidi kutengeneza maumivu makubwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri wale wacheza game ya forex, kama wafanyabiashara wa forex, huwa wana msemo mzuri sana unaosema hivi kwamba usipokubali kupata hasara, subiri kupata hasara mama. Nikiwa na maana gani? Watu wengi huwa tunaogopa kuwaachilia watu mapema kwa sababu tunahisi tunaumia. Lakini the way tunavyozidi kubaki nao, tukawekeza zaidi nguvu, muda, fedha, baadaye wakaja wakaondoka, au wakatuzalisha wakatuacha, au wakaja wakatukimbia, au wakatuumiza, au wakaolewa na kuoa kwa watu ambao ni wa karibu yetu, maumivu yanakujaga kuwa makubwa zaidi, lakini pia na maudhi yanakujaga kuongezeka makubwa zaidi. Kwa hiyo kuliko kuja kusubiri hasara mama, ni bora umwachilie mapema. Ndio maana pia huwa nawafundisha watu, nasema hivi kwamba kuliko kuzidi kukaa na mahusiano yasiyoeleweka, kwamba unajenga matumaini yasiyoeleweka, ni bora uachilie, uumie kwa muda, baadaye upone, uendelee na maisha.
Leo ningependa zingatia sababu hizi tatu. Ndio maana lazima uruhusu mwenzi wako na kumlazimisha akomiti mapema. Kama hataki, bora uangalie upande wa pili, uanzishe mahusiano yatakayokuwa sahihi kuliko kuendelea kupoteza muda na mwisho wa mwisho unakuja kupata majanga na kupoteza muda hapa duniani. Ningependa zidi kunifuatilia kwa sababu kufuatilia mafundisho yako yataweza, amini yangu, yataweza kutengeneza ndoa yako, uchumba wako, maisha yako ya mapenzi kuwa rahisi. Lakini si hilo tu, utaweza kujua siri zitakazoweza kukujenga, kukuimarisha na usiteseke na mapenzi hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu sasa hivi ya mahusiano 13 tutaweza kukutumia popote pale ulipo duniani, vitakusaidia, vitakujenga. Unataka ndoa, unataka mchumba, unataka kurudisha ex wako, unataka kupona maumivu ya mapenzi, unataka nini kwenye maisha yako? Lakini pia tuna vitabu vya kiroho na pia vipo vitabu vya utajiri na mafanikio. Maisha yako hapa duniani, kumbuka haujaumbika kuteseka. Chochote unachokihitaji hapa duniani kinaweza kupatikana kirahisi. Tutafute, tutakusaidia na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.